Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Angalia jambo la kwanza ambalo la msingi nitakaolione. Kwa kutoa sadaka, Kaini na Habili wakaingia kwenye ugomvi. Wameishi miaka yote walioishi kama ndugu, wamekaa muda wote waliokaa kama ndugu, lakini baadaye ukija kwenye mstari ule wa 6, Mungu anaingilia kati, anamwambia Bwana, Biblia inasema Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu? Kwa nini uso wako umekunjamana? Kitu gani kimempa hasira? Sadaka. Walipotoa sadaka wanaingia sasa kugombana. Nataka nikwambie kuna ugomvi mwingi sana, saa nyingine tunagombana kwa sababu ya sadaka na hatujui. Mchungaji, saa nyingine migogoro iliyoko ndani ya kanisa inasababishwa na sadaka. Sema tu tunaweza tusione moja kwa moja direct, lakini nataka nikwambie migogoro mingi ndani ya kanisa inasababishwaga na sadaka. Waanza kufuatilia. Hata kama leo tuna mgogoro na mtu yoyote yule, anza kufuatilia shida iko sehemu gani. Tuna shida ya sadaka. Sadaka ina maana nyingi. Inawezekana tuna kitu chetu mahali tunataka kugeuza kiwe fedha, tunataka kupata hela mahali fulani. Kwa nini tunaingia kwenye ugomvi? Ni sadaka ile. Mchungaji anaposimama hapa mbele, anapotangaza kwa kweli, jamani, tunatakiwa tujenge jengo letu tulimalize liishe, lakini ili liishe tunatakiwa tupate hela. Zile hela zinapokuja kanisani zinakuja kwa mfumo wa sadaka. Ndio hapo hapo waombaji na wao wanapoanza kukasirika. Wanakasirika kitu gani? Maana mwenyekiti wa kamati ya majengo wanamuona hajaokoka, lakini ndio ambaye anatoa hela nyingi. Sasa unafikiri tutachagua mwenyekiti wa kamati ya majengo ambaye hana hela ili tugundue nini? Unachagua mwenyekiti wa kamati ya majengo ambaye hana hela. Watu wakishindwa kutoa anatoa zake. Ugomvi unafanyaje? Unaanza. Nini? Sadaka. Maeneo mengi sana tumekwama kwa sababu ya sadaka. Na ndio zinatuingiza kwenye ugomvi. Tunaingia kwenye mgogoro kwa sababu ya sadaka. Inawezekana sadaka zako unazozileta hapa kanisani ndio zinazokuingiza kwenye ugomvi wewe na mume wako. Ndio zinazo